Yo, mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kiburudani, michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kwenye Insta story yake mpya ya mwanadada na msanii kutokea nchini Tanzania ambaye yupo chini ya rekodi lebo ya WCB, Zuchu amewasikilizisha mashabiki wake kipande cha wimbo wa Muni Long Made For Me ambacho kinaimbwa Twin Where Have You Been? Nobody knows me like you do, nobody. Nobody gonna love me quite like you, nobody, yeah. Can't even deny it. Every time I try it. One look in my eyes, you know I'm lying, lying. Sasa mistari hii ikitafsiriwa kwa Kiswahili ina maana kwamba pacha, ulikuwa wapi? Hakuna anayenijua kama wewe. Hakuna atakayenipenda kama wewe. Siwezi hata kukataa. Kila mara ninapojaribu, ukinitazama machoni, unajua ninadanganya. Zuchu ametuma ujumbe wa wazi akimzungumzia Diamond Platnumz anavyomjua kwa undani kiasi cha kugundua ukweli kupitia macho yake. Hata hivyo, Zuchu na Diamond wamekuwa hawaachi kuonyesha lifestyle yao kwa mashabiki wao kupitia maudhui wanayoonesha. Tunajua kabisa kwamba Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa na hawafichani kabisa. Lakini pia Diamond ni bosi wa Zuchu kwenye rekodi lebo ya WCB. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.
Nilikuwa naelezea kuhusu comments mbaya. Tuanze 1 2 3. Kwa niendelee kuelezea sio? Ya, kwa yani comment mimi napokuwa napata zote nzuri nashukuru Mungu na sijai ku remove comment mbaya, comment zote zinakuwa nzuri. Sasa sijui ni kwa nini, labda ni kwa sababu audience yangu inanikubali na audience sijui nisemeje, lakini watu wanaokuwa wanaangalia video zangu wanakuwaga wamechagua wao wenyewe kuangalia, ndio maana unakuta sio sikutana na comment mbaya.
Jana katika upande wako wa Insta story uliandika kwamba hutopandisha kazi kama kwa wiki, sijui hii imetokana na nini, changamoto gani ambayo imekupata ambayo ukasema hapa ngoja kwanza nitulie niwaambie mashabiki zangu kwamba kwa ndani ya wiki hii sitaweza kupandisha kazi?
Ilikuwa shida ilikuwa afu sikuweka Insta story by the way, niliweka kwenye community ya YouTube na ni kwa sababu fulani private. Na hisi na leo Ijumaa hii sasa kazi hakuna. Mimi wengi wali reply kwamba vipi unaumwa tukuombee dogo.
Naona kwamba changamoto ni kawaida katika maisha.
Changamoto kawaida, Mola akuzingatie mdogo wangu. Hamna, yani sio jambo la kuombewa. Ni jambo tu fulani private lakini.
Uone kwamba ukikaa kwamba kwa wiki hii sitopandisha, wiki ijayo pia sitopandisha, haitokushusha kwa namna fulani katika mashabiki zako, huenda kakusahau labda.
Hapana, hamna. Mimi kwa jina nilotengeneza siwezi wakanisahau. Yaani labda nitashuka tu kwenye views kwa sababu views zinakuwa zinahesabu kwa siku 28 pale. Mimi nazingatia sana pale ili kujiona kwamba nafanya kazi ama vipi. Nikiona pale views zinashuka nazingua. Kwa hiyo inabidi nichanganye. Kwa hiyo kesho nitaachia Jumamosi na hisi sitafanikiwa sijui. Ila niombe Mungu tu kesho tunaweza tukapata kitu.
Una lipi la kuambia mashabiki zako, watazamaji wako wa E7 Beats?
Watu wa E7 Beats bana, nawapenda kishenzi yani. Yaani nawapenda kishenzi na mashabiki zangu wote, yani nawakubali kishenzi. Sijui naweza nikafanyaje ili hata nikutane nao, ila sijui, ila nawapenda kishenzi yani sana tu.
E7 Beats ina maana gani? Why E7 Beats na so is Konka Media au is Konka Channel?
E7 Beats kwanza mimi ni hiyo channel nilifungua zamani, kipindi hicho nilikuwa na miaka 17 sijui. Lengo kwa sababu mimi kama nilivyokuambia nilikuwa nasomea IT. Kwa hiyo tunasomaga masuala mengi sana ya kompyuta. Sijui kuna kitu kwenye kompyuta sasa hivi nimeshasahau sijui kinaitwaje kile. Ila waga zinakuaga bits, bytes, megabytes, gigabyte, half terabyte. Sasa kile kibits kile zinatakiwa ziwe 8 ndo zitengeneze sijui ndo bytes sijui pale, lakini mimi nikapunguza moja nikaweka 7 ndo ikawa 7 bits. Alafu hiyo E jina langu hilo, mimi naitwa Elisafi, kwa hiyo nikachukua E nikaunganisha na ile 7 bits hivi ikawa ime.
Kwa kumalizia, tumalize na hili. Ni msanii gani wa kike ambaye Easy Konka anaweza akaishi naye, yani kwa maana ya kwamba wakadate naye pale?
Bwana.
Sema huyu hapa nikimpata anatulia kabisa.
Nani bana? Alafu mimi siwafuatilii sana wasanii wa kike.
Ah, so kweli bwana, akina Hamisa Mobeto, Wema Sepetu.
Ah, mimi sasa yule atanipa, mimi mdogo sana kwake. Na Wema naye mimi natakiwa nimsalimie kabisa.
Wema Sepetu.
Mimi mdogo sana mimi kwake. Labda si nani.
Tunda hivi.
Ah, Tunda naye mimi mdogo sana kwake.
Afishe Tunda.
Tunda na miaka mingapi?
Tunda na mingapi? 25.
25, mimi na 21 ujue.
21? Serious?
Kabisa. Yaani hapo labda tuondoke na nani sijui. Sema sitaki kugombana na Toxic. Ila tukikapata kale ka Abi kale.
Abby Chams.
Katakuwa kwanza kata kananizingatia umekula. Bado.
Umekula wapi ajue kusonga hata ugali?
Hela. Ila sijui kuna wasanii gani tena wengine wa kike master ambao level zangu hizi. 21
Na Paula Paula sasa hivi kwa akina Maleo atakuzingua.
Marioo mheshimu sana kwanza. Yule kaolewa bana.
Olewa? Ah, lini ndio imepita?
We mtu amezaa rafiki yangu, mtu kaekwa ndani.
Na
Aibu.
wazazi wanaachana lakini.
Mimi sitaki kuwa chanzo sasa cha kuachana. Nina mpango wa kufika Bad Nation ujue. Kwa hiyo siwezi nikaongelea hilo kabisa. Yaani Abi tu, yani Abi ndo kimbilio la wanyonge wote.
Umesema unataka kugombana na Toxic. Kwa maana ya kwamba Toxic na Abby Chams kuna nini?
Kwani hujapita Instagram bana?
Sijapita sasa, nifafanue vizuri. Kuna nini pale?
Toxic anafukuzia sana pale. Yaani Toxic. Utanisamee mwanangu. Toxic ni mwanangu sana. Utanisamee ndugu yangu, na mimi nakataka kale. Umo umo tupambanie, sema yeye ameshafika, yani ameshakutana nako, alienda sijui mpaka kwao. Lakini mimi najua tu kuna namna anacheza na DM zile nini.
Unaweza nawe ukachanga karata zako vizuri tukamshinda Toxic.
Kabisa mwanangu, utanisamee sana.
Kila la kheri kwa Abby Chams wa kwetu huyo.
Kabisa.
Shukran sana.
Asante sana bana. Pale wana appreciate, yani wanajua kabisa. Kwa comment ni za binadamu tu.
Okay. Easy Konka ni mtu wa aina gani tukiachana sana mambo ya uingizaji wa sauti?
Mimi kwanza ni mwanamuziki, ni rap.
Naimba pia, rapa.
Na rap. Nilikuwa nafanya sana music, lakini nilipoanza recap zikawa zinanibana, nikawa nakosa muda, kwa nikawa sifanyi. Ila soon nahisi nitadondosha jiwe. Hivyo ni mwanamuziki, lakini pia ni nani tena? Mwanamuziki tu na storyteller. Basi.
Rapa unamkubali.
Aya, Kila Msodoki. Kama hii itamfikia nitashukuru sana.
Zikapoa, inabidi sasa umwambie kitu ili mradi arudi sasa katika game.
Young Killer hajapoa.
Ila tumwambie sasa katika midondoko ya urapa.
Young Killer hajapoa of course. Mimi sijaona kama amepoa, sema mapokezi wanavyompokea ndo yamepoa sasa. Kuna kipindi pale walikuwa wanampokea kwa ukubwa tofauti na sasa hivi.
Kwa sababu kipindi kile alikuwepo na Jacqueline Wolper.
Labda mzungu anamnyima muda, lakini Young Killer hajapoa, sema mapokezi tu tunavyompokea ndo yamepoa. Sijui kuna nini hapa katikati yani. Da se. Ila jamaa hajapoa, midondoko ni mikali, unyama ni mwingi. Namkubali sana jamaa. Yani natamani hata siku moja nimshike mkono. Yani mimi nilikuwaga nachana yani kila ngoma yake ipo hapa. Kwa nachana sana shule mpaka wakaniita Msodoki, Msodoki. Najua ziko yani Young Killer yani is one of, yani ni rapper namba moja ambaye mimi namkubali. Worldwide yani.
Tupe kidogo sasa kufanyika urapa.
Yeah.
Tuchanie hata ngoma ya Msodoki. Tupate kusikia sasa sauti katika urapa nayo ikoje.
Hapana bana.
Kidogo tu Easy Konka.
Hapana, hapana, nishazeeka.
Sasa ni vipi kama Easy Konka naye ni umeshazeeka? Vijana bado kabisa vipi?
Hapana bana. Nikichana hapa nitachana mistari ya ngoma ambayo naenda kuitoa soon, itakuwa imeisha. Kwa hiyo hapana.
Hata ya Msodoki.
Mistari ya Msodoki ipo kichwani lakini hapana bana.
Kidogo.